Habari zenu wapendwa wangu, niko mara nyingine tena, karibuni katika kipindi hiki. Kama wewe ni mgeni, yani ndo mara yako ya kwanza kabisa kufungua video zangu, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana na wakaribisha katika kipindi kingine. Leo tena nimekuja na mada kuhusu ndoto ya kuona ndoo, ndoo katika hali mbalimbali, ndoo kubeba kichwani, ndoo kushika mkononi. Kwa kifupi ni kuona ndoo katika njozi au ndoto yako. Tangu nyakati za zamani ndoo imethaminiwa na kuchukuliwa kuwa jambo la zamani na la thamani katika nyumba. Sasa inakupa tafsiri gani endapo utaiona katika njozi yako? Kuna ishara kwamba ikiwa mtu aliye na ndoo tupu anavuka barabara kwa ajili yako, basi hii inakupa ishara kwamba utashindwa katika shida, kuchanganyikiwa, huzuni zinakungojea, na ikiwa ndoo imejaa, basi hii ni ishara kwamba utapata bahati nzuri. Ikiwa uliota kwamba ndoo ilianguka na maji yaliyomo katika ndoo hiyo yakamwagika, basi hii inakuonesha shida ambazo zitakutokea kwa kosa lako kwa sababu ya ujinga wako na uzembe wa vitu fulani. Lakini tena kuona ndoo tupu ni ndoto mbaya, inatabiri aina fulani ya hasara, hasara kubwa. Labda ndoto kama hiyo inamaanisha kuwa juhudi zako zote zitakuwa tupu na hautafika kile unachokitaka. Ndipo utaona kwamba katika njozi yako, ndoto yako, ndoo yako ni tupu kabisa. Lakini ndoto kwamba huwezi kujaza ndoo, yani unakinga maji yako lakini ndoo yako haiwezi kujaa, ni ishara kwamba hutoweza kufanikisha au kutimiza kitu ulichotaka kukifanya au kitu unachokitaka, ndipo utaona huwezi kujaza ndoo yako. Lakini kuona unakusanya maji katika ndoto, unakusanya maji yako katika ndoto, katika hiyo ndoo ambayo unaiona, ni ishara ya uboreshaji wa ustawi, utekelezaji wa mipango yako ulionayo katika maisha. Kwa kifupi, utaweza kukamilisha kitu baada ya yote uliopitia. Lakini ikiwa maji ni wazi, katika hiyo ndoo yako unaiona iko wazi, ni ishara kwamba siku zijazo zimekusudiwa, sio mbaya sana, kila kitu kinaundwa taratibu. Lakini kuchota maji kutoka mtoni na ndoo ni ishara kwamba itabidi utengeneze au hata kudanganya kwa ajili ya mapato mazuri. Kwa hiyo inamaanisha kwamba inatakiwa uwe mjanja mjanja ili uweze kupata vitu vyako vizuri. Lakini kujiona umebeba ndoo za maziwa, ndoto ya hii inamaanisha kwamba utakuwa na ustawi au kuwa katika jamii ya kupendeza. Lakini tena kuota ndoo ya makaa ya mawe, umebeba ndoo ya makaa ya mawe, ni ishara kwamba itakutokea katika ndoto kama onyo dhidi ya idadi ya vitendo vya kupindukia ulivyowahi kuvifanya. Lakini ndoo iliyojaa kilevi, umebeba ndoo iliyojaa kilevi, basi hii ni ishara ya ustawi katika biashara yako husika. Ndipo utaona sasa ndoo yako imebeba aina yoyote ya kilevi. Lakini pia ikiwa katika ndoto unajaribu kurekebisha ndoo, yani ndoo hiyo iko kichwani unajaribu kuirekebisha, inamaanisha kuwa katika maisha halisi una msaada na kukata tamaa kabla ya matatizo yoyote. Lakini kuona ndoo inayovuja ambayo maji kutoka inamaanisha kuwa kwa kweli umekosa nafasi ya kubadilisha maisha yako kuwa bora. Ikiwa katika ndoto una kiu na unaangalia maji kwenye ndoo na ndoo hiyo iko tupu, ukitarajia kupata angalau tone la maji. Hapo basi unahitaji kuwa mvumilivu na matumaini kwa kuwa katika nyakati bora zinazokuja. Lakini kuona ndoo ya maji katika ndoto inamaanisha furaha, mafanikio na bahati njema. Kutazama ndoo katika ndoto na kuibeba, utalazimika kufanya kazi kwa bidii ili kupata kile unachokitaka. Kuota ndoo ndogo yenye kutu au ndoo iliyo na chini tupu, shida za kifedha na hasara zinakungoja pia. Basi mpendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, ku like, ku comment na kushare. Lakini pia karibu sana kwenye vipindi vijavyo, na kuahidi nitakuletea mambo mazuri, na ninasema mambo mazuri yanakuja. Karibu sana na endelea kufuatilia vipindi vyangu ili ujifunze zaidi.